Habari za asubuhi, amjambo ya na wasalimu tena watu wa Mungu katika jina la Yesu. Asante kwa asubuhi ya leo. Hii ni siku ingine ambayo Mungu ameifanya na sisi tumeipokea kwamba ni siku ya baraka, siku njema. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hii siku. Bwana Yesu atuwezeshe, Bwana atujalie na atupe kibali. Asante kwa nyote ambao mnatazama channel hii ya Dr. Wilson Swahili Channel, na majina yangu ni Dr. Wilson Tayo. Niko hapa kwa kusudi la kuelimisha namna ya kutatua matatizo unapotumia katika vitu vya asili, yaani vile unaweza kufaidika na vitu hivi vya asili. Sasa leo nataka kuzungumzia kuhusu magonjwa yasiyo na tiba, kwa mfano sickness without solution. Iwapo kuna magonjwa maradhi ambayo unaona yako katika boma lenu, yako katika familia yako, au yako katika mwili wako, na ukiangalia unaona hauoni suluhisho kulingana na vile aina ya matatizo ya magonjwa yale, ni kama hakuna suluhisho. Magonjwa ambayo ni yanaitwa spiritual sicknesses, magonjwa za kiroho, magonjwa ambayo ziko stubborn, ambazo ni inatokana na maagano mabaya. Haya aina ya matatizo yote ni yale matatizo yaliyo katika bloodline, kama matatizo ya magonjwa ya kurithi. Hizi vitu zote unaweza ukavitatua kwa madhabahu ya Mungu. Mungu akikujalia uweze kuelewa na kuidentify matatizo yale na waambia ukweli mbele za Mungu, mnaweza kutatua mambo hayo katika madhabahu ya Mungu. Unaenda kanisani katika madhabahu yale ambayo unajua kweli hapa Mungu yuko na hapa Mungu anaweza nisaidia. Jambo la pili ni ugundue mtumishi wa Mungu ambaye ana neema hiyo, ambayo anaweza kusaidia katika sehemu hiyo. Ugundue huyo mtumishi atakusaidia na uweke kwa hiyo madhabahu. Matatizo ya uchawi na kuabudu sanamu, hizi ni vitu ambavyo vinatokana na madhabahu. Unaweza kuvitatua matatizo yale kutoka kupitia kwa madhabahu. Cases ambazo ni za foundations, mambo ya misingi, pia unaweza ukatatua mambo kama hayo ukitumia madhabahu. Na ufahamu na maarifa ya madhabahu lazima uwe nao, sababu kama huna nao huwezi ukatoka. Mambo kama maskini na kutofanikiwa maishani, kukuwa na madeni na kuwa na maroho za kutaka kujiua, haya matatizo yote unaweza kutatua na madhabahu. Mambo ya ulevi, chakare, ulevi katika maboma na biashara ambazo hazikui, watoto ambao ni rebellious wanaopiga wazazi wao, na haya mambo mengine yote yanayotokana na shida za afya, mipango ya kando, watu kukimbilia waume wengine, wakezi wengine na kuweka wanawake wengine wa kisiri. Hizo vitatizo vyote vinaweza kutatuliwa kwa madhabahu. Sasa asubuhi ya leo nitakuja kwako nikupatie suluhisho ya video ambazo mmeuliza maswali yale ambayo mmeuliza mengi katika channel, yale ambayo yanahitaji kujibiwa, lakini nilikuwa na washauri tu kwamba kama mnaweza kuapproach vitu hivi kiroho, vinaweza kupata jibu. Makosa ni kwamba mna approach hizi vitu kwa watu ama madhabahu ya makosa. Mnaenda kwa madhabahu isiyo na uwezo, unaenda kwa watu wasio na ufahamu, wahubiri wasio na ufahamu wa mambo haya. Wengine tukitatua vile huwa wanatatua matatizo hapa, wanaita ushirikina. Wanahubiri makanisani mwao wakisema huduma kama hizi zangu ni za ushirikina, kwamba hazifai.
Lakini baadaye tena kisiri wananipigia masimu zao wakiniambia, dokta, nina shida hii, mimi ni pastor wa kanisa hili, mimi ni mchungaji, nimekaa hivi, nina matatizo haya. Lakini kwa madhabahu wanawaambia ni ushirikina. Hii ndio vitu yenye ninaona hapa Kenya na katika michezo mingi sana katika mwili wa Kristo. Mtu wa Mungu amekuja na ana suluhisho na ana maswali na anaweza kuwajibu maswali kwa njia ambayo Mungu amemwezesha, ambao kama wewe huijui, yeye ndiye amejulishwa hiyo. Ndio maana yeye anawezeshwa hiyo. Sasa unasema hii na ile, alafu baadaye unanipigia simu usiku, pigia simu kisiri, kiniambia wewe ni mchungaji. Na wewe wachungaji wengi niko nao hapa ambao hawajanipiga vita, wengi sana. Kuna watu wa Mungu wengi ambao wanaona kile nasema ni kweli na kile nafanya ni Mungu amepeana kwa laini hii. Lakini kuna wale wanapigana mimi, wengine nawajua, alafu baadaye wanapigiwa wakitafuta suluhisho. Sasa utasaidikaje kutoka kwangu na wewe umepigana na mimi mpaka umeniweka hadharani kwa madhabahu yako, kaambia washirika wako vile mimi ni mshirikina, alafu baadaye umepatwa na jambo, sasa unanitafuta. Mbona usiende, si uende tu kwa madhabahu yako uombe Mungu tu atakutatua. Kama naongea na wewe na wewe ni mhubiri huyo, wale wahubiri wengine ambao hawajanipiga vita na wamekuja kwangu wakiwa na maswali haya na haya, mimi siongei kuhusu ninyi. Mimi naongea kuhusu wale ambao nawajua wamenianika mpaka hata washirika wao wananiambia. Alafu baadaye shida fulani zimeanguka kwao, imekuwa ngumu kutatua. Sasa tena imekuwa ni dokta, naona yale mambo unafanya ni muhimu, naomba unisaidie, nina hili na hili. Na ulinisema hivyo. Mungu atusaidie. Mimi nawasamehe na mimi niko tayari kuwasaidia katika matatizo hayo mlio ndani. Karibu sana. Wewe ambao una matatizo haya nimetaja, mimi ukiwa uko upande wa Nairobi, wale mlioko Nairobi, Thika na hapo karibu karibu, hata wale wa Machakos, kuna watu kutoka Kalau, kutoka Nakuru, wote wananiambia wanakuja Nairobi. Sasa wale watu ambao mko Nairobi, ninakuja kwenu Jumaa nitakuwa Nairobi na Jumamosi. Tafadhali nitakuwa Jumamosi Nairobi mwisho saa 6. Mwisho saa 6 ndio nitakuwa Nairobi nikihudumia watu. Sasa nikianza Friday asubuhi na mapema nitakuwa hapo. Mahali nitakuwa nitawaeleza. Nyote mkija kuchelewa mkisema kwamba mlikuwa kazi, basi mimi sina neema ya kukaa siku zingine nikingoja, sababu nalipia hoteli na ninanunua kitu nikila. Kwa hivyo ujue kwamba sitaki kupoteza muda kwa watu, maana Nairobi mmekuwa na hiyo tabia. Naomba Mungu msiwe na hiyo tabia this time. Wengine wengi nimewajulisha katika WhatsApp. Unatengeneza watu wanakupigia kila ukiwa kwa ofisi, bio uko wapi Nairobi, uko wapi Nairobi, uko wapi, mpaka unaona watu wamefika 1000 Nairobi. Ukitangaza mkutano na uende ukae hapo, unakaa hapo wiki nzima, watu wenye unapata watu 10, watu 15, na wanakuja kwa masaa yao jioni na wanaondoka. Mimi sitaki kutumiwa hivyo, maana mimi si mhubiri wa mwenye mnalipa. Mimi silipwi ndio nihubiriwe. Mimi nafanya hii huduma, nimepewa hiari kwa wale wanataka. Kama unanifanya na kuja mahali na wewe unataka, alafu nikija haupo, sasa hiyo unanichezea. Unajua nikiwa na majina yako na nini na unanifanyia michezo kama hata mimi ninaweza nikakuchezea. Kwa hivyo wacha tuwe watu wazima, ujue kwamba mtu amechoma mafuta, amegharamika, amekuja na wewe pia gharamika. Toka Thika unaniambia ni mbali. Toka hapo Thika. Ruiru pale unaniambia ni mbali kuja hapo Nairobi CBD ili kuniona. Wewe utatambua hakuna muujiza katika Biblia mtu aliyeutatua bila nini? Bila mtu kuhusika. God will favor you and bless you. I will meet you Nairobi people. And Dar es Salaam, wewe pia nakupangia siku. Watu wa Mwanza, wapi wapi, mimi nitakuja Dar es Salaam, siwezi enda kwa kila mji.
Unless unipangie mkutano katika mji wako, kama uko kule Mbeya, kama wapi, unipangie mkutano wa watu wengi, ndio nitakuja hapo. Lakini kama ni mimi kuona watu kwa ofisi tu moja moja, mi nakuja Dar es Salaam hapo. Asante, karibu wapendwa, Mungu awabariki.